وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amma ba'du, maana alhadith athami wathalathun. Tukiendelea na hadithi hii ya 38 katika kikao hiki, hadithi hii imepokelewa na Abu Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ta'ala qala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Allah amesema, man aada li waliyan, yoyote yule ambaye atakaye mfanyia uadui walii wangu mimi. Man, yoyote yule ambaye ada, atakayefanya uadui li waliyan, yule ninayempenda mimi, yeye akaamua amfanyie uadui. Na tunawafahamu mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyullah huwa almu'minu taqi, ni mja ambaye ni mu'min tena ni mcha Mungu. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao wamemwamini Allah na wakamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumemwona walii wa Allah muumini, ukawa unamfanyia uadui, Allah anachukua ahadi kwa kusema yoyote atakayemfanyia uadui walii wangu, faqad adhantuhu bilharbi, huyo nitakuwa nimemtangazia yeye vita, maanake huyo atakuwa ni mgomvi wangu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na nani ambaye atakuwa ni dhalimu kama yule ambaye atakayetafuta ugomvi na Allah subhanahu wa ta'ala? Wama taqarraba ilayya abdi, na wala hatojikaribisha kwangu mimi mja wangu, bishaiin, kwa jambo lolote, ahabba ilayya, nalolipenda zaidi, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko kujikaribisha kwa kuyafanya yale mambo ambayo nimemfaradhishia mja huyo. Maana yake mja unapofanya mambo ya faradhi ambayo Allah ameyafaradhisha katika maisha yako, sala tano, ukafunga saumu ya Ramadhani, ukahiji na ukafanya yale mambo ya faradhi ambayo Allah ameyafaradhisha, basi haya ndo anayapenda zaidi Allah, na ndiyo Allah anasema utajikaribisha zaidi kwake yeye kwa kuyafanya haya mambo ya faradhi. Lakini Allah anaendelea kusema wala yazalu abdi, na wala hatuacha mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafil, kuwa anajikaribisha kwangu kwa kufanya mambo ya sunna mbalimbali, hata uhibba, mpaka ninampenda. Maanake ukifanya mambo ya sunna ni sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa unaswali salatu an-nawafil, sala za sunna katika maisha yako, unafunga saumu at-tatawwu, saumu za sunna, Allah anakwambia mpaka anakupenda. Lakini faidha ahbabtuhu, ninapompenda mimi mja huyo, kuntu sam'ahu, nakuwa ndiyo sikio lake. Maanake hasikii isipokuwa yanayomridhisha Allah. Allah anakuwa anamuwafikisha ule mja kusikiliza mema peke yake. Wa kuntu basarahu alladhi yubsiru bihi, na vile vile ninakuwa ni macho yake ambayo anatumia kuangalia, maanake ninamuwafikisha katika kuangalia mambo ya kheri. Wa yadahu allati yubtishu biha, na ninakuwa ni mkono wake ambao anatumia mkono huo, maanake anafanya yale ya kheri, namuwafikisha mimi kufanya mambo ya kheri katika maisha yake. Lakini warijlahu allati yamshi biha, na ninakuwa ni mguu wake ambao anautumia kutembelea mguu huo, maanake Allah anamuwafikisha kwenda katika maeneo na katika vikao vya kheri mja wake huyo. Wala in saalani, angalia neema ya Allah kwa mja wake. Wala in saalani, na ikiwa ataniomba mja wangu, la utiyannahu, nitampa kile anachokitaka. Wala in istaadhani, na ikiwa ataniomba mja wa namna hii, ataniomba nimlinde kutokana na jambo, la uidhanna, wallahi nitamlinda. Allah anasema anachukua ahadi ya kukulinda. Kwa hiyo faala almuslim, muislamu, an yasala Allah as-salaha wal hidayah, ili aweze kuyafikia haya amuombe Allah salaha, amuombe Allah amthibitishe kuweza kushikamana na haya, na amuombe Allah mwongozo. Wayastaina billahi azza wa jalla, na amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakunu ala al-aksi mukhalifan lillah, na asiwe ni mwenye kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi inayofahamisha kwamba Allah anautoa msaada wake na anautoa kwa mja ambaye anayejikaribisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala na akataka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile unapohitaji Allah akulinde, basi jikaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi moja kwa moja Allah atakupenda na vile vile atawatia waja wake mapenzi ya kukupenda wewe. Utapendwa na Allah na watu vile vile watakupenda. Kwa hiyo haya ndiyo malipo ya kuyafanya haya, na vile vile mwanzo wa hadithi tumeelezwa malipo ya mwenye kuwafanyia uadui wale mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihadha naktafi wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.